Tarehe 24 mwezi wa pili 2023, mimi pamoja na viongozi na wataalamu kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya tumetembelea Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Rukwa, kwa maana hapa Sumbawanga, lengo ikiwa ni kuja kuangalia na kukagua utekelezaji wa miradi ambayo ilikuwa inafanyika kwa fedha za Uviko ambazo zilipatikana kupitia IMF, na tumekuta maendeleo ni mazuri, ambapo miradi iliyokuwa inatekelezwa, moja, kulikuwa na ukarabati na upanuzi wa jengo la wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU, lakini pia upande wa emergency medicine ambayo ni magonjwa ya dharura na ajali, lakini pia kulikuwa kuna kazi ya kujenga nyumba ya mtumishi, lakini pia kununua vifaa tiba kwa ajili ya ICU kwa maana ya wagonjwa mahututi, emergency medicine, lakini zaidi sana ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya idara ya radiolojia, ambapo hospitali hii ilikuwa imepangiwa kununuliwa digital x-ray, lakini pia kununuliwa CT scan ambayo inakuwa ni CT scan mashini ya kwanza nadhani tangu hospitali hii kuanzishwa. Kwa hiyo sisi kama hospitali ya kanda tulikuwa tunasimamia zoezi hili kwa mikoa sita na Rukwa ikiwa ni mmojawapo. Kwa tunayo furaha na shukurani nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuja na mkakati huu na kufanikisha, kwa sababu ukamilikaji wa miradi hii maana yake utawafanya wananchi wa mkoa wa Rukwa kuweza kupata huduma katika maeneo ambayo wanaishi, kwa maana umbali kupungua, ambalo hili litawasaidia sana, moja, kupunguza gharama za matibabu, kwa sababu mwanzoni na maana hizi huduma ilikuwa lazima wazifuate kilomita nyingi kule Mbeya, lakini sasa watazipata hapa hapa. Lakini maana yake pia wanakuwa na uhakika kwenye huduma za dharura, lakini pia wagonjwa mahututi. Kwa hiyo tunategemea kwa vifaa hivi na uwezo ambao wanaendelea kujengewa watumishi, ina maana hata zile rufaa zitapungua kwenda Mbeya, na hivyo itapunguza sana gharama za matibabu. Kwa hiyo kwenye hili tungependa kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia kushukuru Wizara ya Afya, lakini pia kuwapongeza Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Rukwa pamoja na uongozi mzima wa mkoa, kwa sababu wote kwa pamoja tumeweza kushirikiana kukamilisha zoezi hili na kila kitu tumeona kinakwenda vizuri.
Sisi tulikuwa na miradi ambayo tunaitekeleza kwa fedha za Uviko kupitia IMF, ambayo tulikuwa na miradi kama minne. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutufikiria kwenye fedha hizi. Tumepata fedha nyingi, tumepata majengo, vile vile tumepata vifaa tiba vingi. Kama mwaka mmoja uliopita hospitali hii ilikuwa ina changamoto hata ya kupiga picha za x-ray, lakini kwa sasa mwaka mmoja tu baadaye au mwaka na nusu tuna uwezo wa kupiga x-ray, lakini vile vile tuna uwezo wa kupiga CT scan. Haya ni maendeleo makubwa na tumepiga hatua kubwa. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, kuna vifaa vingine vingi ambavyo vimeletwa katika hospitali ambavyo vinazidi zaidi ya bilioni 1.3, vifaa tiba kwa maeneo makuu kama mawili au matatu. Kwanza kwenye idara ya dharura au EMD tunaita, lakini pili kwenye jengo la wagonjwa mahututi au ICU kuna vifaa vingi ambavyo vimeletwa, lakini tatu ni kwenye jengo la radiology, na radiology imeletwa CT scan. CT scan ililetwa pale ni kubwa na ina capacity ya kuhudumia watu wengi, lakini tunatarajia itakuwa na mwangaza mkubwa sana huko mbele tunapokwenda. Kwa nini? Wagonjwa wote ambao walikuwa na uhitaji wa CT scan ilibidi wasafiri kilomita zaidi ya 350 ambao ni kutoka hapa mpaka Mbeya kwa ajili ya kupata huduma ya CT scan. Mwaka jana tulikuwa tuna wagonjwa wengi ambao walienda Mbeya. Tulikuwa na wagonjwa zaidi ya 800 kwa mwaka mzima ambao walisafiri kutoka Sumbawanga kwenda Mbeya kwa ajili ya huduma mbalimbali, mojawapo ikiwa ni huduma ya CT scan. Kama tukiweza kupunguza hawa hata nusu kwa ajili ya CT scan iliyoko hapa, ni gharama kubwa ambayo tumeipunguzia serikali, tumepunguzia hospitali, lakini vile vile tumepunguzia yule mgonjwa ambaye anabidi asafiri, labda asafiri na ndugu kwa ajili ya huduma ya CT scan. Kwa hiyo tunatarajia patakuwa na mabadiliko makubwa ndani ya muda mfupi ujao tutakapoanza huduma fully za hii miradi, kwa sababu sasa hivi bado hatujaanza kwa 100%.